Wewe ukifika Dar es Salaam utauponza.
Yayu kapotea jamani, hivi bibi kafa kweli huyu? Ha? Ama janja janja tu zinaendelea za hapa na pale. Wewe kaujuaje? Kasema tu utauponza. Mimi nitauponza. Nitauponza vipi yani? Yaani nitoe nimpe mtu makojozi? Anikojozi? Wewe. Nimeubana huu. Nimeulinda miaka yote toka udogo. Linda hii baikoko. Sasa hapa si niende hivi. Oh. No. Yasikie tu, kuyasikia kwa mwenzio hujayaona. Vitu juu kwa juu watu wanayayuka. Hey! Hey, hey.
Famous, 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 famous. Agwe famous, famous. Tumaru.
Da. Kweli Mungu amtupi Mola wake. Na mpaka nimeweza kukutana na wewe kishoya hapa. Nina changamoto kinoma noma kicha wangu ambayo mimi inanichanganya. Yaani hapo unaponiona namtafuta mjomba wangu. Mjomba wangu ameleta ujanja ujanja wa makisio makaji. Sasa namtafuta na amejifanya amevaa baibui. Yaani kama ustazati mtoto fulani wa Kipemba cheichei.
Da, kweli za leo mazee. Mwanangu mimi nimesobona, mwanangu nimemuona hapo, mwanangu ile kavaa kajifanya jini kicha wangu, akanirusha lomo de mtaalabu mwanangu ninavyokuambia. Oh, sijui jini Maimuna Kibezi sijui nini. Ah! Kumbe mjomba wako yule.
Yule ni mjomba wangu na mpaka ukikisikia kipenga jua ni kwamba namtafuta. Umemwona wapi?
Mimi nimemsobona kona tu hapo wenyewe, yani miguu kadhaa tu mwanangu wenyewe ukimfuata yani hayuko mbali wala nini kana ninavyokuambia.
Hiyo imeisha.
Da. Kweli lili block ni kajeba stopa shabi proper mwanangu. Ah, alinitisha ujue mwanangu, afu kumbe ni mazingzong. Kweli zeleu mazee.
Ati? Ha? Inabidi sana nikuzoee sasa bibi. Maana unaona mchezo muda wote unanitokea tokea. Umeniambia nije huku kijijini, nimekuja huku kijijini na kweli nimefanikiwa kuipata sanda. Lakini mpaka sasa hivi kibuyu sijakipata. Na wakati napambania kutafuta kibuyu, mwisho wa siku nimekamatwa na mtoto wako wa kiume. Akaniingiza ndani kwako, akaniambia wewe unataka nikubake, leo nitakubaka leo. Ananijua mie demu. Sasa changamoto zote nazipitia hizi kwa sababu gani? Mimi nilikuwa naona kama ungeniacha tu ningeendelea kuishi na maisha yangu kule Dar es Salaam. Nishaanza kuishi kwenye nyumba nzuri, tayari navaa vizuri. Basi ungeniacha nifanye mambo mengine. Haya masuala ya sanda na kibuyu chako mimi yasingekuwa yananihusisha haya.
Mjukuu wangu, najua sana kwamba unautaka umaarufu, na sio umaarufu tu, mtu mwenye pesa na heshima katika nchi hii. Lakini sasa hicho kibuyu unachosema hicho kakichukua mamako mdogo, na huyo mamako mdogo hajui kazi ya ile kibuyu, yeye akaenda kumpa Maimuna, na Maimuna ana lengo zuri na kile kibuyu, na ufanye haraka leo hii lazima ukipate.
Hapo sasa utakuwa unanichanganya bibi hapo. Hapo utakuwa unanichanganya. Hapo unakuwa kama ndume la kuwili. Wewe kote kote upo unanivuruga. Hauwezi kuniambia kwamba eti mpaka kibuyu ndo nitafanikiwa. Wakati wewe uliniambia nikuoshe nikakuosha. Ukaniambia nikufukue nikakufukua. Yote kwa yote haya nije kuwa maarufu na ndio nilichokifanya. Sasa umaarufu wenyewe ndo naanza kupata pata mara ho, njoo chukue sanda, si njoo chukue kibuyu. Lakini ninapopambana pambana mwisho wa siku mpaka nataka kubakwa. Sasa yote haya ya nini? Nimeshachoka. Kama imeshindikana umaarufu niambie tu bana, wewe huwezi kuwa maarufu labda sura yako ngumu. Kwa sababu kuna watu zamani walikuwa haiketi kwenye makava, wana sura mbaya. Kina madebeli dai au. Ushaelewa? Eh, basi kama nina sura ngumu niambie nijue. Nijijue mimi baba wewe Makonde sijui baba, nijijue, nieleweke. Maana sababu zinakuwa ni nyingi, nishachoka jamani, mtoto kuile.
Mjukuu wangu, umaarufu utaupata, na hivyo vya mwanzo ulivyovipata hivyo ni ile awali uliokuja kunifukua na kuniosha, ndio pale umepata nyumba nzuri ya kuishi, mavazi mazuri, na unapata kile unachokitaka. Lakini sasa sio ndio umefika mwisho. Umaarufu unaotaka na pesa nyingi mpaka upate kibuyu pale umepangiwa, lakini ukishakipata kibuyu Pale hutapangiwa tena, utakuwa na nyumba yako na pesa zako na kile kibuyu na hiyo sanda hiyo unatakiwa uweke kwenye chumba peke yake, unafungia ndani, hatakiwi kuingia mtu yeyote kwenye hicho chumba, wewe mwenyewe. Na kila unapoamka asubuhi, basi utakuta mihela imejaa ko. Mjukuu wangu, fanya sana jitihada, kile kibuyu kiwe mikononi mwako, mjukuu wangu.
Hapa sasa nimekuelewa bibi. Kumbe kwa kibuyu kinaongeza pesa. Ala, mimi pesa ndo naitaka. Unajua nikwambie bibi, hakuna umaarufu bila pesa. Kuna watu maarufu hapa, imefika kipindi hawana pesa mpaka wameamua kulefti. Wanaume siku hizi wamekuwa wanapua wasanii wakubwa wengi sana. Unasikia tu msanii huyu mbona sasa hivi anakaa kwenye gorofa? Anakaa kwenye gorofa la vioo vitupu juu kwa juu. Anafanya shughuli gani? Muziki haimbi wala haigizi, ushaelewa? Lakini hela anazo. Mimi nataka umaarufu wa kupata pesa, nisije nikalefti bure. Kwa hiyo kama kibuyu iko kwenye chumba alafu nikaweka na ile sanda, sijui utanielekeza vitu gani mwenyewe utaelewa. Mwisho wa siku napata pesa. Mimi hiyo nimekubali. Acha nipambanie hiki kibuyu na nakuhakikishia kibuyu nakipata siku ya leo kabla siku haijaisha. Mimi kidume wewe, unaniamini mwenyewe mchumba. Umeelewa eh? Nalipambania hilo jambo lazima litimie. Umeelewa bibi?
Sawa sawa mjukuu wangu, pambana na nakujua Chumvi, we mpambanaji, pambana mjukuu wangu, leo hii isipite bila kupata kibuyu. Nakupenda sana, naumia naumia sana na unavyohangaika, unavyohangaika mjukuu wangu, naumia.
Kaondoka. Dunia kama yake huyu bibi, mara hiyo ukaingia, mara hiyo ukapotea. Haya, Chumvi, usikubali kushindwa. Let's go.
Famous. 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 Famous.
Hodi. Hodi. Mjomba Balabule. Mjomba Balabule.
Balabule hayupo.
Sawa, Balabule hayupo. Nimekuja hapa namuulizia mpenzi wangu.
Mpenzi wako unamaanisha Chumvi Nyingi?
Hebu acha kujichetua kwamba mimi na mpenzi gani mwingine zaidi ya Chumvi Nyingi. Ni huyo huyo Chumvi Nyingi ndio unayemuulizia hapa.
Hayupo na yeye hapa.
Hebu ngoja kwanza. Mimi nimeambiwa mpenzi wangu yupo huku amefungiwa na mjomba wake. Na lengo la kuja hapa ni kutaka kujua kwa nini amemfungia, kuna shida gani mpaka amfungie. Sasa unavyoniambia hayupo nakuwa sikuelewi. Hayupo ameelekea wapi?
Nimekuambia hayupo ila alikuwepo. Alafu hizo taarifa zako na za kwangu, yani zinalandana hivi bado kidogo tu zikaribiane. Mimi mwenyewe nilikuwa zangu huko chini kwa kama unavyonijua na flavor langu, nikakutana na Kimbugulu kaniambia kwamba Basha yako yupo na mchumba. Mimi nikajua kweli mchumba, na kuja hapa namkuta Basha yako kajifunga ile mibaibui nini mazingira fulani sielewi. Hi? Na mwangalia hivi anafunulia sura. Kumbe Chumvi Nyingi, Basha yako jaa wewe.
Sawa, wameelekea wapi?
Wameelekea huko kisimani, ila hapa hawajatoka kwa usalama, wametoka winja ula napokuambia, yani ngingi zile wameenda kuana mbele huko, hatari sio poa.
Hey. Sasa labda nataka nikuambie kitu, yani wewe uwe kama mjumbe wa kufikisha hizi habari. Huko alipomkimbiza mpenzi wangu, amkimbize, lakini hakikisha atakaporudi arudi salama, asivunjike mguu wala mkono hata kidole. Akivunjika chochote kile, mimi nitajuana naye. Sitojali kwamba ni ugomvi wa ndugu ama wa ukoo, nitalivaa hilo nginja nginja, unanielewa eh? Kwa sababu ninachokijua mimi katika swala zima la utafutaji, kila mtu ana njia zake za kupambania, ushaelewa? Sasa yeye anavoleta vizuizi, mara kumkimbiza mara kumfungia, mimi nakuwa sielewi, ushanielewa? Yaani mimi mwenyewe ni kichaa, wananijua ni kichaa niliyeshindikana. Sasa mueleze, mimi ni kichaa, nimefurugwa tangu nipo tumboni kwa mama yangu, unanielewa? Sijui akifanya mchezo na mpenzi wangu ataisoma namba japo kimya kimya.
Udem nete ajikuta msela leta bi usela. Eti hii huyu vipi? Ajui si wenyewe usela tunasema to share the fuck. Usela kitambo tu ile winja winja na atauana. Na ukiingia kwenye 19 za Balabule, wewe na basha yako wote ki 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 za uso.
Mbona unanishtua?
Sio nimekushtua. Yaani ulivyoondoka tu na mimi ikabidi nikufuatilie nyuma. Kwa sababu nilijua tu Kichenchele ataniponza. Kichenchele anaenda kumsababishia kipigo cha pili. Na ndio maana nimekufuata haya. Vipi? Umemkuta?
Nimkute wapi? Sijamkuta Balabule wala Chumvi Nyingi. Nimemkuta tu mpenzi wa Balabule. Yaani ninavyokuambia, yani hapa hata sielewi, kichwa changu kimeshavurugika. Huyo mpenzi wake namuuliza, umeona ameelekea hapa? Ananiambia hapa hawapo, wamekimbizana wameenda huku. Sasa mimi najiuliza huko walipokimbizana kuna usalama? Yaani hicho ndio kinachoniumiza kichwa hapa unavyoniona.
Chonde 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 Kichenchede. Usije ukanisababishia matatizo kwa mara nyingine. Si unanielewa vizuri? Yaani huo munkali wako ungepunguza Kichenchede, una munkali sana. Kwa kuwa sasa humu ndani hayupo, kashaondoka. Mimi naona ya mambo ndugu yangu ungeacha tu.
Unasema nini wewe Ndime? Niachane nayo? Yaani naanzaje kuachana nayo? Yaani hapa kama ngoma ndo bado mbichi, yaani haijatoka jikoni wala haijafurukuta. Mimi siwezi kuachana nayo. Yaani ili mpaka nijue mwisho wake ni upi. Ushanielewa? Yaani siachani nayo ninavyokuambia hapa, ninavyotoka hapa nitajua kwenda kufanya nini.
Wewe Kichenchede, wewe. Jamani jamani, ilishakuwa balaa, ilishakuwa balaa. Mtoto asikii huyu.
Nani?
Wala bure. Ana bahati ukweli, Mungu akikuumba kilema ni lazima kuumbe na mwendo. Ndio maana mchezi anakimbia kwa sababu kitokololo kitoko.
Nani? Famous, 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 famous. Akwe famous, famous, tumaarufu, famous, mtafutaji famous, tumaarufu, famous, mtafutaji famous, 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 mtafutaji famous, tumaarufu, famous, we mwana umaarufu.
Mamdogo,
We ni nani?
Chumvi nyingi ali usiupakue.
Imekuwaje umevaa mavazi ya kike alafu uliondoka ulienda Dar es Salaam alafu leo hii nakuona uko hapa vipi?
Changamoto za kidunia zimenifanya nivae nguo za kike mie. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe mama mdogo. Mama yako amenitokea usiku wa manane kwenye ndoto. Ameniambia nenda kamsaidie mama yako mdogo. Nikasema ana shida gani? Anasema kuna shida kubwa sana ambayo yeye anaipata kupitia kaka yake ambaye ndo mjomba wangu. Shida ipi? Kumbe mjomba alikwenda kumfukua bibi akachukua sanda. Yaani maana yake kaona emoji ya bibi. Mjomba kaiona emoji ya bibi kwa sababu kama unamvua nguo mama yako aliyekuzaa si laana. Lakini kachukua sanda, mwisho wa siku akazichukua akazipeleka nyumbani. Sio tu sanda, pale ndani kuna kibuyu. Iko kibuyu iko inavyosemekana. Kikiendelea kubaki pale, wewe unaweza ukawa mwehu, unaweza ukawa mwandawazimu, unaweza ukawa unatafuta mabwana mwenyewe, tunajitongozesha mwenyewe kwa wanaume. Ushanielewa?
Ina maana kile kibuyu kilitaka kunifanya mimi niwe chizi.
Akasema nenda kamnusuru mama yako mdogo. Sasa nimetoka zangu huko nafika pale nyumbani, niko na ndugu yangu Kisofa Chongo. Nafika pale kibuyu hatukioni, tumeona mfuko wa sanda tu. Huu mfuko wa sanda mpaka sasa hivi anao huyo bwana Chongo. Unanielewa sijui? Lakini kibuyu badala ya kufanya research, unajua mimi mwana science na teknolojia na ufahamu. Nikapiga zangu lada pale ndani nikagundua wewe na Maimuna ndo mliingia pale na mkachukua kibuyu mkaondoka nacho. Sasa iko kibuyu uliompa huyo Maimuna, ai ai ai, ndo anaenda kutibua tibua mradi wewe uenda wazimu. Nakwambia utakuja kuwa chizi. Sasa nataka iko kibuyu ili nikunusuru utokane na uchizi, umeelewa? Iko kibuyu kiko wapi?
Sasa kibuyu amekuja kuchukua Maimuna. Ameniambia nini kwamba niende nikamchukulia kwa sababu naweza nikawa piloti.
Ati? Kwa Maimuna tena? Wewe Maimuna anakaa wapi? Ondoka kwa Maimuna haraka tukachukua kibuyu bwana. Nataka kunusuru mama ujue wewe ndo mama yangu ulobaki peke yako. Usielewa? Ah, let's go.
Nashukuru mwanangu, twende.
Nani? Famous, famous,
Wa mzee Mageto, umefuata nini hapa? Na hapa umepajuaje?
Umenifahamu vipi mzee wangu kama mimi ni mtoto wa mzee Mageto? Au unamjua baba yangu?
Kama ungekuwa umevaa mawani meusi nisingekutambua, au macho yako yangekuwa hayaoni pia vile vile ningeshindwa kukufahamu. Lakini kwa kuwa unaona vizuri, nimetumia uwezo wangu kupitia mboni zako za macho kukutambua kama wewe mtoto wa mzee Mageto. Sasa umefuata nini hapa? Na hapa ulipajuaje?
Naomba ungenipa muda walau wa kunisikiliza mzee wangu, japo kwa muda mfupi tu, maana nina shida kubwa sana na wewe. Naomba unikaribishe.
Karibu.
Nashukuru.
Nani? Famous, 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 famous.
Hii siku ya leo kuna nini? Mbona sielewi elewi? Naona imekuwa mzito mzito, na sijui kuna jambo gani linaendelea. Hebu ngoja nifanye kitu.
Nani?
Kumbe siwaachi hivi hivi. Wakifanikiwa hili, kila kitu kitakuwa kimeharibika dhidi yangu. Wacha nifanye jambo. Nawafuata huko huko.
Lengo na madhumuni ya kufika hapa kwako, ninahitaji kuwa maarufu, na umaarufu huo siuhitaji kwa njia ya kishirikina. Nilijaribu kutafuta sheikh, nikapewa sifa zako kemkem, na ndio maana nimefika kwako, nahitaji unisomee dua.
Umetumwa na baba yako?
Hapana, sijatumwa na baba yangu. Hata hivyo, imenishangaza umemfahamu vipi mzee Mageto, ila mimi na baba yangu ni vitu viwili tofauti. Anachokiamini yeye sicho ninachokiamini mimi.
Wewe unajua baba yako anachokiamini?
Ndiyo, baba yangu ni mshirikina, ila mimi siamini katika ushirikina. Ninahitaji kuwa maarufu, ila kupitia njia hii moja tu ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana nimekufuata uweze kunisomea dua.
Sawa, nitakusaidia. Kwanza nikufahamishe kitu kimoja.
Hicho ulichokitambua ya kwamba baba yako mshirikina ni mshirikina kweli, tena mshirikina kweli kweli.
Suma, suma, suma.
Nani?
Famous, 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 famous.
Akwe famous gwe, tumaarufu mtafutaji gwe,